Kisimani, ni kuna giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Bwana, nimechafuliwa na wanadamu waovu, ndani nimetupiliwa, waundama wokovu, nashindwa kufarijiwa, nimejawa na makovu. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Hata leo wale waongofu nao wamenisusia, na ndugu masikofu, dhiki meshaniachia, ni hawana tena hofu, kweupe furahia. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Tunakutegemea wewe, oh Yesu, uwalinde tu wanangu, ulinde kanisa lako, hifadhi na roho yangu, uone upendo wako, ling'alishe jina langu, nitaimba sifa zako. Nasema simama mwenyewe Yesu, simama tena na tena Bwana, unihurumie. Sina la kufanya, nategemea mkono wako tu. Simama, simama, simama we, nakuomba sana, tunategemea mkono wako, tunategemea mkono. Simama Yesu, simama tena, tuna imani na wewe, tuna imani na wewe, we Yesu, simama tena. Hakuna mwingine mwenye kutushika mkono, hakuna mwingine mwenye kutuwezesha. We Yesu, simama. Wewe ulistahimili msalaba, ukaidharau aibu. We Yesu, tunakuomba nasi ututie nguvu. Yesu, simama. Haleluya. Yesu, simama. Sisi imani yetu ni kubwa kwako, imani yetu ni kubwa kwako. Simama Yesu, tunategemea sana. Tunaona wanafunzi wako akina Petro, Yohana, Yakobo, vile walivyopita kwenye magumu, bado walisimama. Leo hii binadamu yeyote kupitia kwenye mambo magumu kama haya anaona ni aibu kwa ajili ya jina lako.
Mchungaji, kwa nini wale ile industry ya wanawake wale wa injili Wakina Martha Mwaipaja, Christina Shusho, kuna kina Bahati Bukuku, Jennifer Mgendi.
Maipaja. Yani humo ndo shida, yani shida zote hizo, shida zote hizo.
Kwa nini Upendo Mkone? Kwa nini imekuwa ni shida kukaa kwenye ndoa? Ona wote wameachika.
Kwanza Upendo Nkone yuko kwenye ndoa. Yeye yupo kwenye ndoa.
Hii Upendo Nkone itakuwa ndoa yake
Yes, ndoa yake ya pili. Upendo Nkone, yes, yeye no, yeye nafikiri yeye hakuachika Upendo Nkone.
aliachika fariki, alifariki.
Yeye mume wake alifariki. Yes, Mungu tu ailaze roho mahali pema peponi. Upendo Nkone ni mtu wa Kigoma. Yule pale nimejaribu kumfuatilia muda mrefu sana. Yule pale ni mtumishi wa Mungu ambaye ana hofu ya Mungu. Tofauti na hao wengine uliowataja hawa. Hao uliowataja hawa warukaji tu hawa, warukaji.
Bahati Bukuku, Christina Shusho.
Yaani hao tunawasema hawa. Ndo balaa. Wewe uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Yaani Christina Shusho kuna mambo anayoongea yani ambayo anamfunga mwenyewe.
Kama lipi ambayo ameongea amefunga mwenyewe?
Kwa mfano, aliwahi kuwa kwenye ndoa na amezaa watoto, sio mtoto mmoja, amezaa watoto. Umeelewa? Sasa hivi anawashauri wanawake kwamba watulie kwenye ndoa zao, maana akimwacha huyu mwanaume aliye naye sasa hivi anaweza kukutana na nyang'au. Na akikutana na nyang'au atakuwa tu muhuni. Maana yake anajijibu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe pale anafanya. Hawezi kuiambia jamii kwa sababu kila mtu ana siri yake kwamba mimi naruka na huyu naruka na huyu, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuacha kufanya swala hilo la mapenzi, lazima anafanya. Lazima.
Kwa nini wanamuziki hawa Injili wakiwa wanaanza wanapambania kwenye kutoboa wanakuwa wanatii waume zao?
Kitu ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Watu wengi, yani hususan hawa wadada zetu hawa wa Injili, wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Akiwa bado yuko chini, yuko na familia yake, yuko na mume wake, anamwona mwanaume yuko poa. Akishatoboa, akishafanikiwa, anamwona huyu mwanaume hana maana yoyote. Hiki ndio kinachowaponza. Yaani yeye kwa sababu ya fedha alizonazo anaanza kumuona mwanaume huyu hafai. Hiki ndio kilichowaponza. Hakuna kitu, ni tamaa tu. Tamaa tu za kijinga. Tamaa za kijinga. Lakini niseme tu kwamba hizi tamaa zitawapeleka pabaya. Mungu atawadai siku moja.
Hofu ya Mungu haipo kabisa kwenye
Yaani in short kwamba wasanii wengi wa Injili, mimi niseme kama nabii, Mungu awasaidie sana. Sitaki kuwahukumu moja kwa moja, lakini Mungu awasaidie sana, kwa sababu nimejaribu kufuatilia msanii anapokuwa anachipuka anakuwa ni mtulivu, anakuwa na adabu, anakuwa na nidhamu. Akishatoboa akajulikana tu, yani umaarufu, mwanamke akishapata umaarufu anajisahau. Na pia mwanamke akishapata umaarufu hajui namna ya kumendeni, yani ya kubeba. Kifua ni kidogo. Vifua vyao ni, nakwambia kweli.
mchungaji. Mbona Nandy ameweza kupata umaarufu, ameubeba?
Sasa Nandy si yuko na mume wake Billnass, Nandy yuko na mume wake.
Nandy ana kitu ambacho wasanii wengi wa muziki waweze kujifunza kupitia Nandy, kwa sababu ni kama vile ni mwanamume ambaye yuko naye na
Sasa hatuwezi kujua maana tunaweza tukasema anaweza kuwa mfano sahihi au bado, kwa sababu bado yuko kwenye safari.
anaweza kuwa ni mfano sahihi maisha.
Maisha yanaweza kaendelea.
Juu ya wagonjwa. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ee Mungu aliye kweli, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Tunaamini uwezo wa kuponya ugonjwa wa aina yoyote uko na wewe. Uwezo wa kuponya uko na wewe. Nguvu za kuponya ziko na wewe, na sio tu kuponya magonjwa, sio kuponya magonjwa, sio kuponya tu magonjwa, sio kuponya tu magonjwa. Hapana, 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 hapana. Na mengine yoyote yadhaniwayo yameharibika, na yoyote yadhaniwayo yaliharibika. E Mungu uliye kweli, uwezo wa kuyatengeneza uko na wewe. Wewe ni fundi kwa mujibu wa maandiko, uwezaye kuharibu, ni fundi uwezaye kutengeneza. Unaweza ukaharibu na unaweza ukatengeneza. Juu ya wagonjwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. E Mungu uliye kweli, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, mmepewa bure, toeni bure. Tunaamini uwezo wa kuponya ugonjwa.